To the people of Mount Kenya. And I want to challenge the leaders who are still holding out and fearing the teeth ya huyu mtu anaitwa Gachiedhara. Gachiedhara is the worst representation. He's the worst representation that you can ever get of Mount Kenya. He's totally and not a person we can refer to as a leader. We were with him hapa, tulikuwa naye hapa university hapa. Hall 2, nilikuwa hall 2, yeye alikuwa anaishi hapa hall nyingine hapa hivi. Na yeye alikuwa anaendesha ile inaitwa Jaguar Disco. That is the thing I remember him for. Na alitunyang'anya pesa tukiwa wanafunzi hapa. Export, ile pombe ilikuwa sijui wengine wamezaliwa juzi. Kulikuwa pombe na kachupa kadogo kanaitwa Export. Ukienda bei yake ile alikuwa anatugonga hapa, unaambiwa ukiingia utakuta ingine ndani. Ukiingia hata ule ulikuwa umenunua amekunywa. So there is nothing we are expecting from these guys. Hamna, there is absolutely zero we are expecting from them. And I want to encourage, hii mambo hata mambo ya kahawa na nini, nothing will come from the hiyo. Kulikuwa msichana hapa alisema vipindi re. You know those things are still new to our time. Hii ni vipindi. Ati mtasaidiwa kahawa, mtasaidiwa. Hii vipindi ya kutuweka pale kama wajinga. You can see the moving of figures. Anatoa kwa huyu, anaweka kwa huyu. Anatoa kwa baba, anaweka kwake. Mchana hadharani. When I realized what he was doing, I don't want to get into those things kwa sababu hatuna muda. But I called the governor of Nyandarua anaitwa Kimemia. Na nilimuita saa 7 mchana. Hata haikuwa ifika. Nikamwambia hapa ile inaendelea kuna ukora mwingi na hakuna mtu hapa anatoboa. We would rather start thinking quickly what is that we can do. Kimemia akaniambia goja kidogo, niko na network yangu hapa na pale. Nikamwambia sawa, ngoja hiyo network tuongee baadaye. Saa 3 ya usiku nikampigia network inafanya namna gani? Akaniambia ako na mkutano. Saa 7 ya usiku akanipigia akaniambia tufanye press conference. Nikamwambia unaita nani saa 7 ya usiku akuje kwa press? Kwa sababu now there was no elections that were held in Mount Kenya. And one of the reasons why even bipartisanship discussions must be outside parliament ni kwa sababu zile kura mnaona ziliondolewa baba na zikawekewa huyu jamaa, and I see people confusing here, to us is not a president, huyo Zakayo. Zile kura alitolewa kwa baba zikawekewa Zakayo, vile vile za wabunge zilifanywa vile. Na ndio tuko na watu kama mfano na ni viongozi. People you can never trust with the representing you anywhere. And that is why we cannot trust Bunge to represent us in any of the issues that we want. That's why these discussions must be held outside, because even that institution is a product of thuggery. Na ndio unaona wameiba kura Mount Kenya. Jubilee chama kweli kiko katika sehemu zote Kenya, lakini wingi wa watu ulikuwa Mount Kenya. Wameiba kura, wamekuja kuiba chama ya Jubilee. Wamemaliza hiyo, wamekuja kuiba kondoo. Sasa ndio hao wanaiba hata wabunge, wamebeba huyo akina Kenan. When you go and commit adultery huko na watu, you cannot come around here and tell us to discuss good manners about a marriage when you are having an adulterous affair like they are doing in political parties. Ruto is federalizing political parties. And he wants to ensure that there is no party that can challenge him 2027 if he ever gets there. We must stop him now. Na hakuna mambo ya kufikiria mambo mengine. We must stop these guys now. And I'm happy with the spirit that I've seen here. Remember also he rejected the constitution of 2010. And no wonder they are amending the constitution through the standing orders. Wameamend constitution through the standing orders, na Kindiki mwanasheria ambaye anaheshimika ako kule bungeni kuongea na bunge, completely unconstitutional. We are on a downfall, down, we are going down in a very bad way, and we need to stop them very quickly. So I want to say this. I believe That, like others have said, these negotiations, you must read good faith from the beginning. The fact that we have members of parliament who are already working with UDA without the permission of their parties, having crossed the floor without following the due process of law, is a condition that must be first and foremost. They must go back to the people and get the mandate ili tukae chini. Bila hiyo maandamano. Bila hiyo maandamano. It is contempt of the people of Kenya, is contempt of the political parties that they belong to, and I think it is important that we also say this. Mimi ninaitwa Madhahuria na ni sawasawa, nakubali. Sufuria kama haina chakula, maandamano. Sufuria kama haina chakula, maandamano. Sufuria kama haina mshahara, maandamano. I believe that we cannot stop maandamano, and Baba, and I also plead with you among others, maandamano tuendelee, tukae na hawa watu kama watakaa chini tusikizane na hawa. Na ninakubaliana na mambo ya Kausho. Jamani, hawa watu walileta ujinga Mount Kenya. Unaenda kusema pale technical discussions kwa TV, wewe unaonekana peleka ujinga kwa wao. That is the only thing they understand. In discussions, in everything that you do, ujinga ndio itatoa hawa. They are trying to make use of us in a bad way. I want to thank you for your commitment to this cause. Tafadhali, tuendelee, and I want to make an appeal to Mount Kenya leaders now. Fuata Wa Iria, kujeni tufanye hii kazi. Usichelewe. If Mount Kenya people had come out in the demonstrations that we had in the last 2 weeks, we will be in a different space today. They are the ones holding us back on this government. They are the only ones holding Ruto in State House. Hakuna mtu mwingine amebaki naye. Wakitoka, huyu jamaa atakimbia kama siafu. Asante.
Makofi kwa Bwana Kioni.